Assalamu alaikum, assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa mara nyingine tena na siku nyingine tena. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, naomba tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingine na siku nyingine tena, mabibi na mabwana, nawaletieni nyumba hii hapa ambayo inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Leo niko kitofauti kidogo, nimeanza kuchukua video ndani, kisha baadaye tutamalizia mazingira ya nje. Hapa niliposimama nipo sitting room kubwa kabisa, sitting room ya kibabe. Naileta nyumba yenye kumiliki vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room, jiko kubwa, toilet public, vyumba viwili ni master, kimoja ni cha kawaida. Nimesimama sitting room nikiwa niko hapa dining unaiona ile kule. Tutaangalia mazingira ya ndani kisha baadaye tutakwenda zetu nje. Bei ni milioni 90, bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kumbuka service charge ni shilingi 30,000 pesa za Tanzania kwa nyumba ambazo ziko ndani ya Chamazi. Kwa nyumba ambazo ziko nje ya Chamazi bei yake service charge ni shilingi 50,000. Nyumba hii imekaa katika kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400. Nyumba hii imekaa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400. Hapa ni dining. Dining hapa niliposimama kwa sasa, kama unavyoona nikisimama hapa sitting room unaiona ile kule. Umeona mazingira ni mazuri kiwastani, kiukweli nyumba imepoa. Nyumba moja ya kibabe, nyumba moja nzuri sana. Hii nyumba bana, bajeti yake ni milioni 90 pesa za Tanzania. Nyumba hii inaletwa kwako na Daktari Dalali Hakwea Hakwea. Nikisimama hapa na kuonesha jiko ili hapa, kama unavyoona jiko ni kubwa, jiko ni zuri, mazingira ni mazuri. Cha msingi ni wewe kuja kukagua nyumba, kunipigia simu nikakupokea, nikakuleta kwenye nyumba ukakagua. Ukiwa umekubaliana na nyumba umeipenda, basi cha msingi tunamuita mwenyewe, mnakaa chini mnafanya mazungumzo. Kumbuka utakavyokuja kufanya mazungumzo na mwenye mali, kuwa makini katika kupatana, jinsi unavyopatana, hakikisha unambana mwenye nyumba kulinda maslahi ya dalali wako, Dalali Hakwea Hakwea. Kumbuka bei mtakao kubaliana utatoa 5% wewe tajiri unenunua kwa ajili ya Dalali Hakwea Hakwea. Hapa ni jikoni. Tumeshamaliza kuangalia jikoni, bado kufunga makabati ya juu na drodro za chini. Tukitoka jikoni tunakuja katika hii corridor. Ukienda mkono huu wa kushoto huku unakutana na sitting room, ukienda mkono huu wa kushoto wa kulia huku unakutana na dining. Hapa ni chumba chetu cha kwanza kama unavyokiona tajiri yangu, chumba chetu cha kwanza hichi hapa, chumba ambacho ni single, chumba ni single. Nikisimama hivi hapa nikiangalia huku, hapa ni jikoni nilikotoka, huku kuna chumba nitaelekea, huku kuna chumba ninaelekea. Tunaanza na choo chetu cha hapa ambacho ni toilet public kama unavyoona. Toilet public hapa ni nzuri na ni kubwa kabisa. Chumba chetu cha kwanza ni hichi hapa ambacho ni master bedroom, ambayo ni master ndogo, chumba master au chumba na choo chake ndani. Chumba cha kwanza hichi hapa. Nyumba ina vyumba vitatu, viwili ni master, kimoja ni cha kawaida. Umeona, haya ndo mazingira kama unavyoona tajiri yangu. Tukiachana na hapo, chumba chetu hichi hapa, tunakuja katika chumba chetu cha tatu. Chumba cha tatu ndo hichi hapa, tunaingia hapa, tunakunja kona. Unaweza ukaamua kufunga hapa pakawa pana mlango, yani hapo ukafunga pakawa pana mlango. Kwa hapa pote pakawa ni kabati la nguo. Tukitoka hapo moja kwa moja tunakuja katika chumba chetu ni master hichi hapa. Chumba master kikubwa kabisa, kwa master ziko mbili. Mazingira ni mazuri, chumba ni kikubwa kabisa, choo chake ni kikubwa cha kujinafasi. Bei ni milioni 90, mazungumzo ni mezani kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Njoo kague nyumba, fatana na mimi nikulete kwenye nyumba. Ukiwa umependa nyumba, mtafanya mazungumzo na mwenye mali. Bei mtakuwa kubaliana. Kumbuka kuna 5% utatoa kwa ajili ya dalali Hakwea Hakwea. Mambo ndo kama unavyoona tajiri yangu, hiyo ndo mastaki. Tunatoka moja kwa moja tukaangalia mazingira sasa ya nje. Nikisimama hapa unaiona nyumba yapo, mazingira mazuri kabisa, kodo ndefu kabisa imenyoka. Mkono wako wa kushoto sitting room, mkono wako wa kulia dining room. Nyumba hii hapa. Tuanze tu moja kwa moja kwa pate kuona mazingira ya nje sasa. Mazingira sasa ya nje ndo kama unavyoona, ni ndani ya fence humu, sijatoka nje kabisa. Haya ndo mazingira sasa ya nje. Hizi taa zinawaka kwa muda baada inapofika saa 12, kidude kile pale ina maana kina control taa zote ambazo zinawaka zenye baada ya saa 12. Mazingira ya parking yetu ni ya gari mbili au gari tatu. Gari ya kwanza inaweza ikaenda kule, kukaenda gari moja, huku kaenda gari. Yaani gari tatu zinakaa bila shida yote na wala hazigombani. Kule gari zinaelekea na huku gari zinaelekea. Tuzunguke hivi pate kuona mazingira vizuri mda wangu.
Bei ni milioni 90, mazungumzo mezani, kati ya mwenye nyumba na mwenye mali. Nyumba iko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi, mtaa huu ni wa Vigoa. Hii nyumba iko mtaa wa Vigoa, kata Chamazi, mtaa wa Vigoa, ndipo inapopatikana hii nyumba. Kutoka lami kuja katika hii nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu. Shuka kituo kinachoitwa kwa Magimba, shuka kituo kinachoitwa Mfenesini kuja kwenye hii nyumba ukiwa unaelekea zako Azam Complex. Nimetokea kule ndiko nikokuwa niko mwanzo, sasa hivi ninaelekea huku. Twenzetu moja kwa moja. Namba zetu za simu tunaanza na Voda 0765 50 70 40, 0765 50 70 40, hiyo ni Voda. Tigo ni 0713 96 62 96, 0713 96 62 96, hiyo ni Tigo. Nimetoka kule moja kwa moja, kule ndio nilikotoka. Sasa hivi ninaelekea huku. Tunaendelea na namba yetu ya simu ambayo ni ya Airtel 0787 96 62 96, 0787 96 62 96. Hiyo ni Airtel. Namba zote umiliki ni moja, Dalali Hakwea Hakwea, zinatumiwa na Daktari Dr. Dalali Hakwea Hakwea. Nimetokea kule, nimekuja mpaka huku, tutaelekea kule getini moja kwa moja. Nyumba hii hapa, nyumba ya kisasa kabisa. Kumbuka kiwanja chake ni squatter. Kiwanja ni squatter. Nyumba hii inapatikana jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi. Nyumba kali kabisa, mdau, sio ya kuacha hii hapa. Twenzetu, mazingira kama unavyoyaona. Bei milioni 90 kama unavyoona mda wangu. Cha msingi ni kuja kukaa na mwenye mali kupatana. Maji, nyumba yote na maji. Mazingira ni mazuri kabisa kama unavyoona. Twenzetu nje. Haya ndo mazingira ya nje sasa kama unavyoona. Mazingira yetu ya nje ndio hayo kama unavyoyaona. Hayo ndo mazingira ya nje. Mtaa wetu ni mzuri kabisa. Mazingira yako poa, hii sio ya kukosa tajiri yangu. Mazingira mazuri kabisa kama unavyoona. Nyumba hiyo hapo, nyumba ni kali kabisa. Huu ni mtaa wetu, umeondoka moja kwa moja mpaka kule unavyoona, mtaa umenyoka huu. Huu ni mtaa mzuri kabisa, sio ya kukosa. Nyumba hii hapa bana, hii hapa ndio nyumba yetu tunayoongelea. Asanteni, nawapenda sana. Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa zaidi. Dalali Hakwea Hakwea, hii hapa. Kazi ni kwako tajiri yangu, kazi ni kwako. Hii hapa, kazi ni kwako. Asanteni.